Ikiwa siku nyingine tena, mtazamaji wa ASAM Online TV, natumai ni mzima wa afya pale popote unaponitazama, na leo hii nipo katika duka la mwanadada ambapo nimekuja kuongea naye kuhusiana na biashara yake pamoja na kuhusiana na kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu Madina Omar, nyuma ya kamera ni Ali bin Haji. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV. Na hapa nipo na mwanadada ambaye atajitambulisha jina lake ili na watazamaji waweze kumfahamu. Habari yako za Ramadhani?
Salama. Alhamdulillah, vipi na wewe?
Mimi safi tu, jitambulishe ili watazamaji waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Nasra Mahmud Ali, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo.
Na unaweza kuniambia una muda gani katika kufanya biashara yako hii?
Na kama mwaka hivi katika kufanya hii biashara.
Na wakati unaanza kufanya biashara yako ulisema uanze na nini?
Nilianza na handbag kwanza, ndo nikaja nikafungua madira matupu, halafu nikamaliza na mabaibui.
Na katika handbag zako ambazo ulizoanza kufanya nazo biashara ulisema uanze na ni design gani ambayo ulianza nayo?
Design tu za kawaida 15,000 ndogo ndogo, kila baadaye naanza kupanda.
Ndio. Na tukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wateja wako huwa wanapendelea mabaibui ya aina gani labda?
Tangu mwezi mtukufu uanze, sijaanza kuuza hivyo kwa sababu watu wengine wanasubiria Idi ije ndo, lakini sana huwa wananunua mabaibui ya kawaida tu 40,000 kama hivyo, 30,000, ila bado mzigo haujaja.
Ndio. Kwa mzigo wako unakuwa unakuja kila baada ya siku ngapi labda?
Kila baada ya wiki tatu.
Kila baada ya wiki tatu. Na huo mzigo wako unapokuja kila baada ya wiki tatu, mteja anajuaje labda?
Huwa naeka status kama hivyo, wengine nawapigia wenye simu ndogo, naeka status ndo watu wanakuja.
Ndio. Na kitu gani hasa kilichokupelekea mpaka ukasema nataka kufanya biashara ya kuuza mabaibui, handbag?
Ni hobby tu yangu mwenyewe, yaani nilikuwa napenda, nilikuwa na ndoto hiyo kama baada ya siku nikikua niwe na mimi nafanya biashara.
Na wazee nao walikwambiaje ushauri wao?
Wazee walinisapoti, baba hasa baba, maana baba ndo tegemezi, yeye ndo alionisapoti zaidi.
Ndio. Na una mbinu gani ambayo inaweza kukufanya wewe ukakuza biashara yako?
Mbinu mpaka sasa hivi ndio hivyo tu, nijitangaze, ni mara nyingi tutumie social, tunaweka vile, tunatuma mabaibui.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah mpaka sasa hivi nashukuru.
Na katika bei zako ambazo umezipangilia katika kuziuza, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na je, endapo utaisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bei itakuwa ni ile ile au unabadilisha?
Hamna, bei zangu mimi inakuwa ndo hizo hizo 30, mwisho 55,000.
Okay. Unaambiaje wananchi na wanakutazama katika biashara yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Nawaambia wakaribu waje wapendeze kwa ajili ya Idi.
Tuende kwa vijana. Unawaambiaje vijana wenzako ambao hawajishughulishi na kitu chochote kile, ikiwa pirika zipo nyingi za kufanya?
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa, mambo kidogo kidogo, wajianzishe na msingi mdogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, watakuwa zaidi.
Naam, vijana kama mimi au kama wewe unayeniangalia, pirika zipo nyingi za kufanya na tusijibweteke tu nyumbani bila kufanya kitu chochote kile. Hivyo tujihangaishe na tuweze kujikwamua kimaisha. Pitapita zangu moja kwa moja nimefikia kwa bibi yangu hapa mtaa wa Mwembeladu, na leo nimekuja hapa ili kuongea naye kuhusiana na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shikamoo.
Marhaba.
Za masiku, za majukumu.
Salama. Salama tu.
Haya, bibi yangu naomba ujitambulishe ili watazamaji waweze kukufahamu.
Mimi Mwanajuma Jafar,
Ndio.
nakaa Mwembeladu,
Ndio. Na umepokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani?
nimeupokea kwa kheri na salama.
Na unaweza kuniambia bidhaa huko unapoenda kununua iftari zikoje?
Futari mimi si mnunuaji wa futari, naletewa tu na wanangu.
Ndio. Au watu uko kuwasikia wanalalamika?
Kwa hivi sasa mpaka sasa hivi sijasikia kulalamika.
Na bibi, hapa mbele yangu naona makumbi ambayo unayauza vipi? Unauza vipi?
Nauza matano shilingi 1000.
Matano shilingi 1000. Na Vipi, yani yanatoka au yana?
Kwa mwezi huu wa Ramadhani kila mtu kishajichangia,
Ndio.
sio sawa sawa, haiyaendi sana.
Ah, okay. Hayaendi sana. Na huwa unayachukulia wapi labda?
Kwetu Dunga.
Dunga. Ah, na hivyo ukiyachukua Dunga huwa unayachukua mabichi au unachukua hivyo makavu mpaka kuja?
Nachukua hivyo hivyo makavu.
Unachukua makavu. Na unaambiaje wananchi ambao bado hawajajua kama kwako wewe hapa unauza makumbi?
Naomba waje wateja kutoka sehemu mbalimbali wajitokeze, wasogee kuja kununua biashara.
Naam, wananchi wametakiwa kuja kununua makumbi, kwani Bibi Mwajuma anauza makumbi ambayo yatakufanya wewe kuivisha futari zako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hapa wamevalia vizuri ikiwa vazi lenye heshima. Na hamjambo watoto wazuri
Jambo.
Hatujambo.
za masiku, za
Nzuri.
Nzuri.
pirika.
Nzuri.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Amur.
Na wewe?
Naitwa Aisha Abdalla.
Kwa hiyo mlikuwa mnaelekea wapi kwa sasa?
Madrasa.
Chuoni, madrasa.
Hamjachelewa sasa hivi?
Shachelewa.
Tushachelewa.
Basi naona mnajiamini, mnatembea wenyewe kidogo kidogo, kumbe muda ushaenda wa kwenda madrasa.
Ndiyo, ila ndo hatupigwi tu maana saa.
Au ndo maukti?
Ehe, maukti.
Maukti. Ndio maana kwa maukti mnakuwa mnaingia muda wote madrasa.
Amna, mwisho saa 2 tu.
Rehema, umepokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nimepokea vizuri kwa kila, yani umekuja vizuri, pia tumejiandaa, so hapa tunashukuru Mungu.
Ndio. Na unaweza kuambiaje wanafunzi wenzako kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukaa nyumbani kusoma na ikiwa chuoni wanakaa wanajisomea Qur'ani, sio kucheza tu? Maana unakuta watoto wengine wa ukenda mtaani wamezagaa wanachezea gololi, wengine wanacheza nage.
Ninachowashauri tusome Qur'ani kwa wingi na swala zisitupite, yani vipindi vyote tuswali, maana funga haiwezi kupanda daraja zake bila kutekeleza mambo hayo. Kwa hiyo cha muhimu kwa shauri ni kusoma Qur'ani kupitia sura zetu na kuswali kama tunavyotakiwa na dini yetu inavyotusemesha.
Ndio. Na we mwenzangu hapo unashauri nini vijana wenzako?
Mimi nashauri vijana wenzangu waliokuwa washahitimu msahafu warudie msahafu kwa kadri walivyojaliwa na Mungu wao, wafunge, waache yote aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, wajikaze kufanya mema na kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Ndio.